Hello.
Yes.
Malisafi.
Hey. Sema.
Mambo baby.
Poa.
Ha?
Eh? Bebi yako ni nani? Mimi bebi yangu najua ni Novi.
Anyway, okay. Nilikuwa nasubiri amalize ndo nimjibu vizuri. Nimepata recording hapa akizungumzia, au nisubiri amalize, sababu huwezi jua kwamba before amalize pia atanitaja pia tena, so sitaki kujirudia rudia mara mbili. Wewe nataka kukublock wewe gossiper. Si akaunti yako hii hapa. I wanna block you right now. Akaunti yako ndo hii hapa, upo kwenye meza yangu yani. Subiria, nataka kukublock yani, kaa rada tu anytime utanifuata na sudo. Umenikosea sana na nitakwambia before nikublock, nitakwambia reason.
Na guys, mfollow, guys, aki ya Mungu star. Thank you so much, barikiwe sana. Guys, mfollow. Anataka watu wawili wa kupea 2,000. Sipasi wapea 1,000 moja moja moja, at least watu wanne wapate. Hello. Hey.
Sasa
Poa.
nilikuwa natafuta mwanaume anaweza nidinya usiku mzima nimpe 5K.
Ati?
Nilikuwa natafuta mwanaume anaweza nidinya usiku mzima nimpe 5K.
Uko wapi?
Natafuta mwanaume atanidinya na 5K.
Uko wapi?
Niko hapa nini? Ruaka.
Ruaka, from Ruaka to Kayole ni pesa ngapi?
Namlipia Bolt.
Ah, na mtu kutumia namba ya Kolo, umlipie bwana kuja.
Eh.
Guys, lazima hii simu. Hello. Hello.
Safi, mambo.
Poa.
Uko poa? Nilikuwa nakusalimia. Wacha kutusi bostani.
Salamu peleka Radio Jambo, asante. Guys, I want to wacha nizime hii simu. Hello.
Malisafi, mambo.
Poa.
Mimi nimepata mmoja wa TikTok amenidinyisha bwanangu.
Umepata? Umepata nini?
Niko na ni wa TikTok amedinyisha bwanangu.
Ngoja, hello. Yes.
Malisafi.
Nakupenda pia.
Alikuwa na depression namsumbua hapa juzi, akanalia, nikamwambia mpaka tusomee mstari si wa Biblia, akatusomea akatufanyia maombi. Baadaye nikagundua kuna kitu hakiko sawa, tukaanza kuweka nyimbo hapo ya Wasabato. Mimi naye Muislamu nikasema haiwezekani, lazima nijiunge na ndugu yangu hapo, haijalishi dini, sisi wote ni wamoja. Tukaanza kucheza kama mnavyokumbuka. Huyo huyo. Kama ulikuwa ni mgeni haujui mambo basi. Huyo huyo alijita kienyeji. Aliniambia ujumbe nimfikishie majirani na ni ukweli na ni reality, nimejionea mwenyewe. So katika ugonjwa wake wa depression na matatizo yake mbalimbali, si mnajua kwamba baada ya matatizo mengi yaliyomkuta alianza kuingia kwenye mambo ya kunywa, ya kuvuta bangi na mapombe ya ajabu. Huyu ambaye aligiftiwa huyu hapo. Huyu huyo. Baadaye wakapatana na wahuni ambao hawana huruma, wakamuingilia. So ina maana siku zote alikuwa hajui anaishi hivyo, anaishi kupata homa, mafua, kifua, mbavu kumuuma na ugonjwa mwingine ambao haelewi. Kwenda kupima sasa, amepima baada ya muda mrefu sana, amejikuta kwamba tayari walimpatia magonjwa yasiyopona. So ujumbe huu ameniambia niwafikishie na niwaambie, kwa sababu nilimuuliza before, unajua ingekuwa vitu vingine ni siri, lakini nilimuomba niseme au nisiseme, akaniambia waambie tu na wasinitenge, watakaponiona waweze tu kunisaidia yani. Na hayuko sawa at all. Poleni sana watu wangu wa mliopo hapa.
We, lakini nimelia. Ukaangalia hali yake. BOSSKHAN ni mimi nimetuma hiyo 200. I'm proud of you. Thank you so much. Oh, thank you. Barikiwa sana kwa ambao umeniambia hivyo. Wow. Sasa imagine una depression, una anxiety, akili yako haiko sawa, kula kwako ni ngumu, na hapo hapo upate mtihani wa ugonjwa. Na huo ugonjwa unahitaji ule chakula kizuri, uishi vizuri, akili yako iwe timamu. Guys, it is not easy. Anyway, naomba kutoka huku ni focus. Sipendi kuanza kufungua kipindi au station yangu hii na habari mbaya na dozi hapo. Dozi, unajua hizo dozi nasikia uzimeze, lazima upate chakula kizuri, mara usipokula vizuri na hizo dozi unaanguka barabarani inavyosemekana. Oh my God. Nataka kutoka kwa hiyo mood. Ngoja nitoke kwa hiyo mood. We. Nataka kutoka kwa hiyo mood. Natokaje? Sirudiagi mambo. Nikishaongea nimemaliza, hata acha kuniuliza. Namba yake sina. Ugonjwa gani? Achana nacho. Usitake kujua. Nisha guys, wewe hujawahi kunijua. Nikishaongea kitu nimemaliza. Kwani niingie kwenye mood jamani. Pita kio ya habari yako. Punguze volume. Umevaa earphone bandia. Hizo ni fake. Ndio maana unataka kupasuka masikio. Wacha kunipa pressure na kunipangia maisha. Live ni nyingi TikTok. Ukiona haushindwi hapa, ondoka nenda sehemu nyingine. Usinipangie maisha jirani. Hizo earphone umenunua wapi? Kula ngoma, acha makelele hapo.
Gakunga cucu ĩ wagakunga iro wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩga nakĩ.
Wekende mune.
We mwanake ũyũ ĩ rĩrĩa ũranyua mũcuba ĩ ũririkane mũciari nĩagũciarire nĩguo ndũkananyitwo ĩ we nĩ kĩrumi angĩgũtwarithia ngari na ndereba ithatũ ĩno nĩ thigara ĩrĩ kanua ĩ nerĩ.
Kuna blogger nataka kublock. Ngoja ni mblock kwanza. Nilimblock na main account. Ngoja ni mblock na backup kwa sababu najua yuko hapa, then focus. I'm sorry kidogo tu. Nimekumbuka. Kidogo kidogo jirani. Nilijitumia jina lake kwa akaunti zangu zote. Huyu hapa. No. Nilijitumia, unajua na group ya akaunti zangu. Je, nina group akaunti zangu zote yani, zote ambazo unazijua wewe yani. So nikipata jambo nalituma kwenye hiyo group yangu mwenyewe. Niko peke yangu huko yani. Najiongelesha peke yangu, najijibu mwenyewe. Huko ndo nilipotuma hiyo account, ndo naitafuta hapa. Lazima niipate jirani. Kwa ni block mtu mwingine. Ngoja hapa, nimemwona hapa. Keramunya. Keramunya, imagine unakuja kunitukana hapa, and I remember last time nilikufungia ulikufungua ukiwa kwenye biashara sister yako. Anyway, sipendi kuzungumza mazuri ndio mfanyia mtu kwa sababu Mungu hapendi. But unakuja kunitukana hapa kwangu, umemutiwa lakini nataka kukublock. So before nikublock, nataka nianze kukuambia reality. Maisha ni safari ndefu sana yani.
Mimi ulivyonikuta hapa niko na energy nzuri sana tu. Negativity siitaki na sitaki kuisikia. Nakumbuka last time niliwahi kukusaidia na kukumbuka tu vizuri, lakini sioni reason ya wewe kuja hapa na siku, yani from nowhere tu unaanza kunitukana yani. Sijui unapitia magumu kiasi gani, but barikiwa sana. Sina haja kubishana wewe, naomba nikublock. Thank you. Okay. Makofi. Kuna na ngoja, hii account iko wapi? Account iko wapi? Hii account iko wapi? Kuna huyu blogger huyu. Nimetafutwa guys, nimetafutwa. Mambo ni mazito nataka kuambia. Ameniletea maneno. Nimetafutwa na mtu mzito. Hii account iko wapi? Mimi siwezi kuikosa. Huyu blogger iko wapi? Ngoja niangalie kama ni huyu. Ndo huyu hapa anajiita Gossiper Club. Gossiper Club, allow me to block you. Mtu mwingine nitablock muda si mrefu ni wewe BM, muda si mrefu. Wasikumute. Tulia kidogo, wasikumute before nipate result ya kitu ambacho umezungumzia. Nikute ni uongo ni kublock pia uende moja kwa moja yani. Sihitaji negativity hapa.
I joined King Roso team. Issue here. I joined King Roso team. Nilikuwa kwa team King Roso.
TBK nimefanya?
Mpaka King Roso alinipea contract ya kusonga watoto kwa children home.
Ala. Mbona mjaniambia? Naona jina yangu hapa.
When I go to the Roso team, I meet Aisha there.
Nimefanya nini tena? Ananitusi ndio amenitukana naona
I meet Nyanginya Lego there. I meet Owinosi there.
nimedu?
I meet Zero Seri, oh, Zero Seri Pole ni sijakusahau. I meet Zero Seri there. I joined Roso team, King Roso team.
Nimemfanya?
When akina Peter Kioi walisa tusi Peter Kioi nini? King Roso. Guys, kama hujui story yangu please enda Facebook. Kama hujui story yangu please rudi Facebook. Stop coming here judging me, insulting me for no reason.
Nimedu?
Aya. When I go to King Roso team, I meet Nyanginya Lego, I meet Aisha, which Aisha used to be my big supporters.
Ha?
And King Roso used to be my big person. King Roso used to, alikuwa ananitambua. Wakati King Roso alitoka, Nyanginya Lego alienda kwa timu yake kuunganisha timu yake. Which mimi ni pia nilienda kusimsim huko. Jabuma was not there. Jabuma was not there by that time. Jabuma find me kwa team Nyanginya Lego. Now explain na beba Biblia. Si find me there. Mimi I was not that, sikuwa na kwa hiyo team, but nilikuwa naenda huko sim at least nipate kalayo.
Nimefukuza gifta wa nani? Mbona siwaelewi?
Sikuwa kwa hiyo team, but I used to go there kupata nyalon. I want to say today, Jaboma has never been my supporter. Stop. Kama ulitukuja juzi, the siku Dalgona alimpea 16,000 when my sister was sick.
Huyu eti Kadawa
You guys understand when you na problem unakuwa confused. When my sister was sick, alikuwa na cancer.
wakadawa yu
Hiyo ndio time niliomba Baba Talisha pesa, hiyo ndio time niliomba nani pesa. Mbona siku hizi siombi pesa? Mbona siku hizi siombi pesa? Kuna muda sasa hapa niko na deni yake. Hiyo ndio time niliomba mpaka Rachel Tuoma. I want to say when you have a problem uko desperate. Jaboma ni mtu mkubwa. Kukuja kusema hapa niliomba na 16,000 which alinipea nikimfanyia kazi. He give me that money nikimfanyia kazi. I want to say this thing. Staki kugeuka sani nimekulia. Staki kukunya kwa sani nimekulia. But I want to say Jaboma hajawahi kuwa supporter wangu. Jaboma alikuwa supporter ya Nyako. Hajawahi kuwa. I can respect Nyanginya Lego, I can respect Nyasiaya, but Jaboma hajawahi kuwa kwa sub team of my support.
maneno.
Ananitumia, ngoja.
Jaboma wakati nilienda hiyo alikuwa nasikia alikuwa anatangaza. Guys, let me tell you. If you have someone, mna follow each other and you think this guy can help and you are desperate looking for help. Huwezi kuwa kwa mtu kwenda kumwomba pesa. And you umeona this guy akona Nyanginya leo nimeomba pesa ngapi akanitumia?
Sasa mimi nimemtafuta.
Uliona akikuja hapa na nini? When my sister was sick, niliomba Nyanginya leo alinitumia pesa karibu mara tatu.
Nimeiona. Sasa mimi nilidanganya Geoffrey akatukana gifters wake wakaja kwangu. Kwani mimi na Geoffrey wapi na wapi, muda gani, saa ngapi? Mbona sielewi? Nimepata video by the way, ndo naiangalia hapa. Thank you, very important.
I'm still nini appreciate that woman mpaka leo. I'm mentioning definitely. Jiscott sasa hata tuelewani. Sijawahi sikia hapa nikiaddress Jiscott, nikitusi Jiscott. This is the reason why mulifanyia Geoffrey. Na mimi I have a mimi niko na mind to talk. I will talk about it.
Geoffrey tena.
Number 2. Mnasinda kusema ati oh, Malisafi this, Malisafi is not a giver. Simu yangu imeanguka, ngoja.
Wewe anatafuta maneno huyu.
Mnasema kusema Malisafi is not a giver, guys.
Huyu hawezi kuaddress mimi na jina yangu.
I've been kwa mchango kwa hii app. Hakuna mchango. I'm been hosting people, saving people life on this app. Saving a lot of people. Life yangu hii drama yangu mnasema sasa hii inatusi watu. This drama I started before. Because you know before it was worst. And this drama was creating opportunity pia ya kusaidia watu. The drama I have, hii drama imesaidia a lot of people kwa hii app. Iza muoni, mnaona tu ubaya wangu, Malisafi ubaya, ubaya yangu. Na wacha nikwambie kama nilikuwa mbaya, Mungu angenisaidia. Say at least I'm better than yesterday. Mtu mbaya Mungu abariki. Mbona Mungu amekeep kunibariki? Uniambie TikTok influencer gani ameemploy watu 20? Ame create job opportunity because you support me start something. Now sasa hivi mnasema oh, Malisafi do this, Malisafi do this, Malisafi do this. What do you mean? I've been changia watu kwa hii app. We are top 5. I'm among top 5 will be help. Platform yao inasaidia watu, imesaidia life ya watu hapa. Apart of kuonea watu wivu. Mimi siwezi onea mtu wivu. Wacha nikwambie, umeona hizi takataka ma influencers zote, sasa hivi wamekuja juzi. Mimi siwezi waonea wivu because I'm better than them. Wallahi mimi siwezi waonea wivu because mtu sasa hii, wacha nikwambie, first of all sasa hii hata net worth yangu imefika kukaa na bunduki. Nitaenda kwa bunduki authority nipewe bunduki because umenizoea.
Nimeona hiyo video. Eh?
Net worth yangu sasa hii imetoza mimi kukuwa na bunduki. Na nitaenda ku apply bunduki because umenizoea kwa hii TikTok.
Sitoi.
Wallahi.
Lazima ni respond. Nimeona video hapo already, ishapostiwa.
I repeat again, net worth yangu sasa hii nikienda kuomba bunduki, nikisema my life is not, life yangu iko in danger, nitapewa because net worth yangu imetoza kupewa. Because umenizoea kwa hii app.
Binduki.
This is the reason why BOSSKHAN as a brother ulituma my friends kuja tuweke to make peace.
Mimi. Mimi.
Niache kukucharaza, utaacha kunicharaza.
Mimi.
I stay off from your drama na nikawacha kukucharaza.
Nilituma nani?
Yesterday you come on your life, kama ni kama unataka kunigonganisha na gifters. BOSSKHAN, mimi gifters wangu wanatoka from the Almighty God, the one who died because of our sin, and they will never show off in front of people.
Huyu vipi? Sikia huyu.
I repeat again, poor people supporting me, they come from the God, the one who died because of our sins.
Nilituma nani?
Hata munigonganisha na watu aje, will not make it. Wacha nikwambie, kalamu ya Mungu hautawahi vuta.
Ala.
Hata uvute aje, kalamu ya Mungu haina raba.
Mimi tena.
Kalamu ya Mungu haina raba. Mungu akipiga signature, hata ufanye aje, hata upige kelele aje, hakuna.
Huyo ana bipolar.
Mimi Mungu alishaniwekea signature. No one will delete that signature. Mungu aliniweka hapa na pendo, nimependwa kwa hii app.
Usimuombe huyu.
No one. I am the one who remaining apart from watu tulianza nao TikTok. Watu tulianza nao TikTok uliwabully wakaenda. Mimi no one will bully kwa hii app. I swear.
With my brand. No one will bully me kwa hii app.
Msikie tu maneno.
Mimi I want niko na mdomo ya kujibu na niko na mdomo ya kukutusi na niko na mdomo ya kuambia tabia mbaya. Na wanaume anazaliwa siku moja na anakufa siku moja na makende yake.
Eti nilituma mtu.
Wanaume anakuwa na makende ngapi? Mbili. Anazaliwa nayo. Na siku atakufa hata haja makende yake. Atazikiwa na makende yake.
Eh?
So let me tell you, let us leave judgment kwa Almighty God. He is the one who will come here back again to judge us as sisi as a human being.
Sio watu.
Mambo ya kujaji watu, unasema huo mtu amefanya nini? Wacha nikwambie. God answers our prayers. No matter what you are doing, God will answer your prayers. And mimi niamini kwa mimi, I'm the church boy.
Ni muongo.
I trust in the Jesus Christ, the one who died for our sins. No matter what you say about how many things you guys will say about me.
Nitamjibu. Ngoja amalize nitamjibu.
How many my gifters mnagonganisha about me?
Tamjibu.
Wanaenda wengine wanakuja. I tell you again, kalamu ya Mungu huwezi weka signature. Na wacha nikwambie, I've been loved kwa hii app. Na hiyo nashukuru Mungu. Watu wananipenda. Wewe kama unipendi, toka tu kwa life yangu, I'm going to block you. Aya. Kwa wenye wana complain, huyu anataka nini? What do you want?
How are you?
Can you get your ass there? What do you want me to bend you? You want to bend for me? Get out.
Usimdharau usiyemjua hata kama. Anyway. Eh?
Guys, kila mtu hata kuwe influencer mkubwa, they have a right to jibu mtu. They have a right to respond. When someone talk about them vibaya, they have a right to respond. Now, this is what I want to say. When you are on this app, we will talk about you.
Tapuru. Tapuru guys.
Erutoke.
Tapuru, tapuru, tapuru.
Kama uko kwa hii app, we will talk about you.
Sak. Eh?
Mimi kama Malisafi nimewapa, nitakusengenya.
Tapuru guys.
Kama uko kwa hii app, nimewapa, nitakusengenya. So kama unajifanya mature, unajifanya wewe expensive, unajifanya wewe uko mature, ati wewe you are untouchable, tutakutouch.
Anani enemy ana target.
Kama uko hapo unajifanya wewe untouchable, ungekuwaje? Ungekuwa untouchable, ungekuwa IG. Ungekuwa untouchable, ungekuwa director of criminal investigation. Ati wewe umekaa hapo you are untouchable. My friend, kama uko kwa hii app, we'll talk about you. Upende usipende, itabidi uzoee. Na I remember wanaume wanazaliwa na makende mbili, anashikwa na makende mbili.
Eh?
Kama watu wanawatishia, mimi siutishii.
Yo. Sak. Sak, thank you.
Wavulana mambo.
Thank you, Sak. Barikiwa sana.
Haya. Content yangu legit haki nitakublock. I will block you legit. Content yangu is one. This guy aliongelea, you talk with me bad. Yes, the last time I host you, you talk like shit. The last time I host this guy from Nigeria, you talk about shit.
Eh.
You guys mulikuwa pale akiniongeleza vibaya. So you want bend for me or what do you want? Can I sit out here? No matter what your level, me, I don't care. Aya. I want to say this one. Let me just block him. And I'm stressed and I'm discouraged. I don't want lion. I don't like mwambie, go tell legit, I don't like things come with disrespect. Keep your lion. We have poor people in Nigeria. Go give them lion. How many people are poor in Nigeria? Legit. Go give Nigeria people lion. You guys have a lot of poor people here. Huko.
Kenya, me I'm a Kenya, I'm enough. That this song nimejifunza kuridhishwa na ninachopata, anayetoa akiamua wataniongeza. Don't come here to tell me shit. Yeah, nimejifunza kuridhishwa na ninachopata. I don't like things come with disrespect.
Huyu
Mi sipendi. Like just keep your lion and go.
huyu ana
You have life. Don't coerce me. Me, I don't want you to coerce you. And number one, this is the rules.
Namba 1 tena.
Saa hii wenye wana complain ni wa block. Kuna wenye wanapataka kwa recording wakanikompendia ujinga, I'm just block you direct away. I don't need you. If you can talk with me, kama unaongelea vibaya with some life, why do you have to come? I block you. So when you wanna complain, oh, I just find myself, you block me. When I got you talk about baya about me, kwa kila comment section na recording, I just block you.
Huyu anapitia maneno.
Leo nilikuwa kwa pilika pilika yangu nikapata madogi zingine wanabweka kwa life ya sijui ya nani. Nikapata hao madogi ni wadogi wa nani?
Diana Rose zake.
Eh? Nilikuwa kwa life ya nani? Nilikuwa kwa si kuna ka life nilikuwa na discuss leo. Oh, sijui unatusi magifta, oh sijui nini, nikapata huu dog, huu mbwa ni ya nani? Huu mbwa ni mbwa koko. Eh? Mtu alienda majuu, kazi yake kumasturbate, ameweka dildo nini yake kinywa yake mpaka kikapu. Ako hapa kasa kunywa Gilbey's.
Imagine ilikuwa live ya
Hizo unaniambia nini? Ya fikiri nilianza wewe.
Akili ni nywele.
Hello. Nilikuwa kwa pilika pilika yangu. I just nilija block hapo tu. Mimi nikisikia ukiongea vibaya I just block you.
Unajua hapa hiyo live ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni live ya Dana, alikuwa Diana Rose na akina Kiki wakimzungumzia. Anaogopa kutaja majina lakini ndo anawatukana hao hao. But mimi nitakuja kumjibu akimaliza kwa kile ambacho amenizungumzia, as long as nimepata evidence hapa. Ilikuwa kwa Kiki na Diana alikuwepo hapo. But ni kama ananyesha kwa kwenye siku zake huyu. Anyway, kidogo nifanye ujinga lakini ngoja niache. Nitaka kuchukua namba yangu ya Kenya nimpigie hapo afu nimwambie unikome unikomae. Kaa kwa laini yako na mimi nikae kwa laini yangu basi. Hivyo tu.
Kuna madogi zingine sijui alikuwa tumbili, sijui alikuwa watchdog ama sijui kwa nini. Amepata kwa guest talking about me. Mimi nililaniwa kitambo nafunza na ulimwengu. Kuja hapa niambia umekuja Chrome. Umekuja Chrome mpaka kinywelo inanuka Chrome. Eh? Kazi yako ni kunini na dildo, umekosa wanaume majuu. Uko hapo na discuss.
I know.
Dildo imepanua mpaka imekaa kikapu. Kuja kwenye naongelea. What do you talk about me? You even know where I come from. You just come from Facebook recently.
Ningempigia nikamkanyaga but it's not worth it. Nitamjibu hapa.
Yes. Yes.
Malisafi.
Yeah.
Mambo.
Poa.
Uko aje?
Salamu ni moja please. I'm busy.
Uko na Big Daddy nisaidie.
Atapata call.
Sana nikianga out na Big Daddy.
Yeah, sinakuuliza tu Big Daddy.
Wacha you do me a favor please. Hello. Do me a favor. Let me block you.
Usini block.
So, when you wake up in the morning, ukikosa kazi, fungua live, discuss Malisafi vile unataka. And I like negativity. Negativity is my favorite. Talking negativity about me, that's my favorite. I will just come here, say hi, and go away. And number two, ukiblockiwa on my platform, don't take my number kwa buy kuniuliza mbona umeblokiwa. Kuna wenye mimi na wablock. Nikiona you talk about me kwa platform yoyote, I just block you. Because I'm not busy with you. You are kind of shit. I'm not busy with you.
Hawezi taja majina, ni akina Diana Rose hao.
Aya. Sema. Hello.
Yes. Hello. Yes. Guys, hata moderator, hata mtu akwe level 40, block that motherfuckers. Anakuja kuongelelea vibaya, block. Hata lazima Chris kuda kuni watch. Me, I'm not busy with you. You come here and deal. Mimi I block people. That's the reason I have followers wangu haisongi. I block 20 people per day. Because there is no need to come on my life and you don't want me. Why do you have to come on my life and you don't want me? I don't want you to. Ati mtu anataka kuja kwa life yako na hakupendi, unakuja kufanya nini?
Ananyesha.
I will block you.
Nasubiri.
Na wacha nifanye dhambi. Yesu alikuja na watu kwa dhambi. Wacha nikuwe petty.
Nitamjibu muda si mrefu.
Asante. Haya, mnitumie roses. Kama hujisikii kunitumia pia unaweza acha tu, sina shida. Mimi nataka aje. Na ukikuja hapa nakuomba pesa.
Mnitumie.
Kama ukikuja hapa niko na kesi nakuomba pesa.
Sasa jamani, hii dunia ina maneno. Mnitumie roses at the same time blockini hao level 40 watoke hapo. At the same time mimi niko na pesa, nimeemploy watu 20, si namna gani? Kuna kitu hakiko sawa hapa. Anyway, mi nitamaliza, ngoja malize, mi nitajibu tu kwa kile cha kwangu kinachonihusu mimi hapa.
Niko na kesi nataka lawyer, so nataka pesa ya lawyer.
Nataka pesa ngapi?
Tumia 10K nisanye sanye.
Hapa naona uko na watu 3500. Unaweza kuambia watu 2000 wanifuate, 10K iko kwa mkono, haina shida.
Utuma hiyo yako alafu nakuja 0704 5666 89. Nakusomea.
Na Malisafi.
Eh.
Si unajua nikisema nimesema.
Si utume kwanza, umejua? By the way, nataka tafuta pesa ya lawyer. Kesho najipeleka police station. Anyway guys, wenye kesho tuko na msafara ya kuenda Karen police station. Guys, wacha nikwambie. Deputy OCS ya Karen. You are a very good man. Kusema kweli, sio polisi zote ni wajinga. Wacha nikwambie, that guy called me today mpaka I feel like I'm bad. For sure. I feel like I'm a bad person for sure. So Deputy OCS Karen, you are a good man. Kusema kweli tu, I meet a lot of police, but you are a good man. Niseme tu hivyo. Haya. Nani? Star.
Yeah.
Sasa guys, hebu follow huyu best yangu anaweza ajia hata kama 20. Sasa hiyo ikiingia ndio watu wataongeza. Watu wataongea kama hiyo haijaingia.
Mimi hata ningetaka kukutumia alafu nitumie watu wawili wenye wako na shida ya 2,000 2,000.
Aya, mtumie kwanza. Eh?
Yeah?
Unitumie basi.
Na si natuma.
Uko na simu mbili?
Nitatuma tu nikiwa hapa, nitachukua, nachukua namba.
Nikusomee namba.
Naichukua saa hii. Si ndio iko hapa?
Eh,
Si Malisafi hata kwa nini zangu za kutuma pesa, jina yako iko hapo tu, nikienda kupiga hivi
Najua uko, guys, hebu follow those are the people who is, we star ni za kutusi.
Hujawahi?
Mbona wanasema natusi supporters wangu?
Haujawahi nitusi baba.
Wewe sijawahi kutusi.
Hebu nikumbushe majina zako, majina tu peke yake bila namba. Hebu nikumbushe majina zako bila namba.
Victor Okoth Were.
Si niko na namba, niko na nini yako kwa mtandao yangu, utaona tu saa hii.
Yeah, Victor Okoth Were, namba yangu ni 04.
Victor Okoth Were. Natoka Karachuonyo, Homa Bay County.
Yeah, sawa.
Koyugi location, Kojwang sub location. In case nimepotea muulize huko. Naitwa Victor Okoth Were.
Were.
Natoka Karachuonyo.
Unataka nitumie nani 2,000 mbili?
Unitumie kwanza ingie ndio nikwambie watu tutumie. Kuna watu support me for long nitawaambia.
Okay.
Yeah.
Yaani pesa ingie kwa Malisafi, ingie kwa watu wengine.
Sawa.
Wenye wananitusi usiwape.
Ngoja tu kiasi. Wewe endelea na story yako unaona tu.
Victor Okoth Were.
Wewe endelea na story yako unaona tu. Nakwambia wewe endelea na story zako za hapa tu utaona tu saa hii nikiwa hapa.
Aki mimi asinanga patience. Sasa nitaongea nini na kusema? Guys, hebu follow, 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 follow. Anaweza nitumia 20, usimuone hivyo. Huyo ni mzito. Eh? Usasikia ile wimbo inasemaga pedi PDC mama. Usifanya koja yada. Ajo alungi PDC. Osiepa jayada. Guys, no matter what people hate you. Wacha pesa ingie ndio niongee. Hello. Poa. Unasema nini?
So unataka bunduki, si mimi nikudeliverie bunduki.
Bunduki?
Eh.
Ah, mimi network yangu imetosa mimi serikali kunipea bunduki. Nitaenda wanipee license.
Basi nitakuja nikudinya basi mkundu.
Anza na babako. Babako ni bikira.
Ah, yako ni tamu kuliko ya baba.
Enda utatesi ya buda kwanza, buda yako kwanza, sawa?
Hapana.
Haya, sawa sawa. Do me a favor.
Hebu ngoja ninywe maji kidogo niongeze siku za kuishi.
Your call will be connected
Hata credit sina.
to 25 shillings of Okoa Chap Chap to continue with your call. To proceed, please press the
We?
Anasema aje?
Maie. MCA.
Hello. Hello.
We?
Hello. Huyu sasa ananipigia nikiwa live. No. Huyu ananipigia rada. Hello.
Hello.
Yes. Mzuri.
Nakupigia simu nikiwa hapa nini? Kariobangi.
Eh.
Kwa hiyo kazi yako siwezi pata mtu mmoja hapo na Bekinyaro akimaliza.
Unasema?
Hapo kwa live yako siwezi pata msupa mmoja na Bekinyaro.
Uko wapi?
Hapa Kayole.
Uko Kayole?
Eh.
Unataka kinywele?
Eh.
Mafla ako hapo karibu. Uko na namba yake?
Sina, kuna kunitumia?
Eh, nitakutumia namba ya Mafla badala ya kutafuta mtu TikTok. Mafla ako hapo karibu na Kayole na ako single.
Sawa, haina shida, nashukuru.
Haya. Fuliza amenikata. Hello. Hello. Yes.
Sasa.
Poa.
Sasa.
Poa.
Tunakupenda, tunakupenda.
Nakupenda pia. Unanipiga kutoka wapi?
Kutoka Siaya.
Uko Siaya?
Eh.
Utakuja uchukue kura Lang'ata. Ndio nitasimama MCA.
Sawa, lazima nikupigie.
Kuja uchukue kura Lang'ata, sawa?
Sawa.
Me I will be MCA next year.
Sawa.
Ya kura kwa kura mtachukua mguu mwingine Lang'ata.
Sawa.
Mnipigie. Alafu nitakuwa bully zaidi nikikuwa MCA, sawa? Ameni. Na watu wananisumbua. Hello.
Hello.
Yes.
Malisafi.
Hey. Sema.
Mambo baby.
Poa.
Ha?
Eh? Bibi yako ni nani?
Mimi baby yangu najua ni Novi.
Anyway. Okay. Nilikuwa nasubiri amalize ndo nimjibu vizuri. Nimepata recording hapa akizungumzia. Au nisubiri amalize? Sababu huwezi jua kwamba before amalize pia atanitaja pia tena. So sitaki kujirudia rudia mara mbili. Wewe nataka kukublock wewe gossiper. Si account yako hii hapa. I wanna block you right now. Account yako ndo hii hapa, upo kwenye meza yangu yani. Subiri ya. Nataka kukublock, yani kaa rada tu anytime. Utanifuata na sudo. Umenikosea sana. Na nitakwambia, before nikublock nitakwambia reason.
Na guys, mfollow, guys, aki ya Mungu star. Thank you so much, barikiwe sana. Guys, mfollow. Anataka watu wawili wa kupea 2,000. Sipasi wapea 1,000 moja moja, at least watu wanne wapate. Hello. Hey.
Sasa
Poa.
nilikuwa natafuta mwanaume anaweza nidinya usiku mzima nimlipe 5K.
Ati?
Nilikuwa natafuta mwanaume anaweza nidinya usiku mzima nimpe 5K.
Uko wapi?
Natafuta mwanaume atanidinya na 5K.
Uko wapi?
Niko hapa nini? Ruaka.
Ruaka, from Ruaka to Kayole ni pesa ngapi?
Namlipia Bolt.
Ah, na mtu kutumia namba ya Kolo.
Eh.
Umlipie bwana kuja. Guys, lazima hii simu. Hello. Hello.
Safi, mambo.
Poa.
Uko poa, nilikuwa nakusalimia. Wacha kutusi bostani.
Salamu peleka Radio Jambo, asante. Guys, I want to wacha nizime hii simu. Hello.
Malisafi, mambo.
Poa.
Mimi nimepata mmoja wa TikTok amedinyisha bwanangu.
Umepata?
Nitafute.
Umepata nini?
Niko na ni wa TikTok amedinyisha bwanangu.
Ngoja, hello.
Unanipata Malisafi?
Yes. Nakupenda pia, usinitumie kitu. Nakupenda pia, usinitumie kitu. Unajiita nani kwa M-Pesa namba? Unajiita nani kwa M-Pesa namba?
Joseph.
Joseph, nitumie tu I will appreciate. Thank you so much.
Oh.
Na utaniambia unaitwa nani? Aya, asante. Ubarikiwe kusina wanawake wote. Aya, nani amekudinyia bwana? Eh?
Eh?
Nani amekudinyia bwana?
Fancy.
Eh, uko na evidence?
Eh, niko nayo.
Alikudinyia bwana yako anafanya kazi gani? Eh?
Japan ni ya 13, ni ya 13.
Hebu niambie kinagobagla, what's happened?
Kinagablagla.
Ninaenda kwa simu napata bwanangu ako na doctor, alafu nikifungua ninapata amemtumia news.
Ati? Kidogo tu acha nisime hii simu nyingine. Hello.
Hello.
Eh, hebu niambie kinagobagla, what's happened?
Kalia WhatsApp hizi na kutumia hiyo video.
Nani amekudinyia bwana?
Fancy. Amekuwa akimtumia.
Bwana yako yuko wapi?
Japan ni ya 13.
Eh, ako Japan na wapi?
Hmm?
Aliudinya, alimnyongesha.
Alimnyongesha sasa, si walikuwa wanapanga kupatana, walikuwa wapatane.
Ni bwana yako ama we pia ni mnyongezi unamnyongeza?
Wewe ndio ni bwanangu.
Eh.
Nataka kumharibia basi.
You are married, ni bwana yako lika.
Hati bansi.
Sorry?
Ni bwana yako umeoana nao kabisa?
Ni bwanangu tumeoana na yeye.
Eh.
Tuko na watoto wawili.
Eh.
Tapuru guys, tapuru.
So alimtumia bwana yako kinywele.
Guys, tap tap the screen.
Yes.
Tapuru.
How was it?
Video.
Tuna hang. Ah.
Uko na hiyo video?
Niko nayo na kutumia.
Hebu nitumie, usimharibie tu jina bure mami.
Na kutumia, siwezi kuambia kitu kaa hiyo, mimi ni mzazi.
Hebu nitumie nione, usimharibie tu bure jina bure. Kama una evidence mami.
2400 guys, 2400.
Kama uko na evidence nitamkana hapa.
Tuna hang guys, Tapuru.
Ndio hii.
Hebu nitumie nione.
Hata nitakuja katika
2400 guys, 2400.
Sasa hiyo ni mbaya, lakini kama alimtumia kinywero bwana yako, hiyo ni mbaya.
4K guys, 400, 400.
Moderator, kindly mute drop people. I just only want only star superstar. Acha kupandisha watu kabla sijawaambia upandishe please.
Tapuru. Tapuru.
Wacha nitumie hiyo kinywero. Guys, hello. Hello.
Anyway, huyu ni Zuzu. Na sijui kwa nini hawezi kufanya mambo yake bila kunitaja kwenye issue zake. Kwanza jana alipokuwa ameenda mafichoni kujificha, hakuna kitu cha bansi, wanataka kumharibia tu jina. Na huyu si ni Zuzu, huwa hachunguzi. Huwa hachunguzi chai inatoka wapi, ni ya nini, from nowhere tu ndio hivyo yani. Sasa jana Zuzu akiwa kwenye mapumziko ya kujificha polisi, alikuwa na mengi sana ambayo aliyazungumza, ambayo yalikuwa ni tatanishi kidogo, ilikuwa ni mushkila. Ndio nilipogundua kwamba huyu mtu akili yake, a moment, akili yake ni kama haiko sawa. Niulize kivipi? Kwa nini nasema kwamba akili yake haiko sawa? Haiwezekani mtu mwenye akili zake timamu from nowhere, unajua umekosana na mtu na kila mtu aende njia zake, then unaingia live kwenye recording unasema kwamba ukikamatwa eti mtu wa kwanza anatakiwa kukuchangia ni BK. Sasa nakuchangiaje? Tuna mazoea gani? Tuna msaada gani? Tunajuana wapi yani? Nafikiri wote mlisikia. Nikashtuka. Nikasema huyu akili yake inafanya kazi kweli? Akasema yes. Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kunichangia ni BOSSKHAN.
Nikishikwa niko na watu wangapi watanitoa? Fans wangu wacha nihesabu.
Mimi nitahost mchango.
Alafu BOSSKHAN atahost mchango ya kunitoa jail. BOSSKHAN usipokata nitatoka sel na kukanyaga. Ya, tunapigana sisi wenyewe, sisi tunatusi watu BOSSKHAN. Nikishikwa usiponichangia, nikitoka sel na kuchamba.
Kwanza nakwambia wata celebrate.
Nasema hivi BOSSKHAN, kwanza wewe.
Sasa leo ungekuwa jela.
Mimi wacha nikwambie, mimi ningekuwa jela, nilipomoka. Nikaingia ndani ya estate, nikachomoka kwa main gate, nikapata nduthi. Hata mtu ya nduthi sijalipa. Nikatoa line kwa simu zangu zote. Mtu ya nduthi nikasema nitakupea. Akaniambia mheshimiwa, wewe sawa tu. Nikamwambia au uende uchukue pesa kwa duka.
Haya. Jirani, tunadili na mtu mwenye akili timamu au amerogwa? Na leo hii ghafla baada ya kuongea maneno kama hayo, ni kama anajifanya asitupimie bangi, si wenyewe wauza bangi hapa. Tutamfundisha namna ya kuzinywa. Na ikibidi itabidi tudili naye kichizi fresh yani. Because wewe niambie ni mtu gani mwenye akili timamu anajua kabisa mimi na yeye hatupatani na sina story. Lakini itakikamatwa mtu wa kwanza anatakiwa kumchangia ni BOSSKHAN. Na asipochanga nitakuja ni mtusi. Kunitusi nayo uwezi. Utakuja utabweka, lakini mimi nitakugusa pabaya tu, utabweka mwaka mzima. Malisafi, kuwa na mazoea kivyako vyako bwana, acha kunizoea. Tunaelewana? Fanya maisha yako bwana. Unanitafuta sana maubaya, sikuelewi yani. Mara nilimdanganya Geoffrey akafukuza magifters wake, akatukana si magifters. Yani mimi nimdanganya Geoffrey atukane gifters. Vitu vingine mnaongea na fact. Yani Geoffrey ni mdanganye Alafu atukane gifters. Alafu hapo hapo unadai kwamba eti nilituma watu waje wakuongeleshe, mimi nikutumie wewe watu, mimi nilokuzika wewe watu, mimi nilokuzika. Vitu vingine majirani vya kutazama jicho la kumanina yani. Masai Lady, hata ukisema nisipompatia hiyo attention mwezi mzima ambapo nilikuwa sipo, hiyo attention nani alimpa? Sikumpa attention, nilikuwa very busy, but every single day, every day lazima aanguke na jina langu. Mimi naitwa Sichoki, na ukiona nimekaa kimya huwezi jua ninapanga plani gani au nafanya nini yani. Inawezekana nikatulia hivi ukajua vita zimeisha, kumbe ndio kwanza nakusanya mabomu nuclear za vita ijayo. Kuna mtu ambaye ni rafiki yangu na rafiki wa Malisafi. Akitaja jina langu huwa mambo yake yanamwendea vizuri. Alimtafuta akamwambia Malisafi, acha vita na BK, hutowezana. Na baadaye huyo mtu akanifuata mimi akanambia, BK, wacha, inatosha. Nikamwambia kama kwa unataka itoshe, mwambie aishi maisha yake. Hivyo tu. Sasa nashangaa Duanza anajitokeza leo anadai kwamba nilituma watu eti mimi eti tuache vita. Mimi au yeye ndiye ndo ameacha vita, si yeye ndo alikimbia vita. Au anatafuta attention. Sijui shida yake ni gani guys. Anyway. Sijui shida yake ni ipi guys. I don't know. Lakini kuna kitu anakipitia, akili yake haiko sawa. Ile unaokaa ukijua kwamba haiko sawa. Ni zuzu but haiko sawa. Anapitia magumu. So, naomba web blog uko wapi? Hebu jitambulishe. Gossip Club uko hapa? Niambie kama upo nikujibu. Nataka kukuambia kitu ambacho ulichokifanya. Gossip Club upo au umeshatoroka? Napenda kuongea na mtu akiwa ananisikia then ujue ni kitu gani nazungumzia yani. Before ni focus na mambo yangu. Kuna kitu ambacho sio kizuri. Nilitafutwa leo na watu wakubwa. Nika provide evidence but it was because of you. Nikitoa kodi hapa kwa platform, nikikwambia usiandike jina na mimi mwenyewe sijatoa jina la mtu, unapata wapi nguvu kama blogger kwenda kuandika jina eti BOSSKHAN amesema 1 2 3 4 5 6? Caption za ujinga because of viewers na likes ambazo unazozitaka yani. By the way, ni kweli video imeenda imeangaliwa na watu karibu 200,000, almost 200K. Ni video imeenda viral. Nimetafutwa na watu ni provide evidence, nikazi provide kwa sababu sijawahi kuzungumza kitu ambacho hakina evidence. Bye. Thank you. Kwa sababu tayari hapo we mwenyewe kama blogger kwa mdomo wangu kusikia nataja majina ya watu wahusika, but moja kwa moja umeenda kuchukua picha ya mtoto wa Ruto na huyo mwanaume wake ukaipachika hapo, ukaanza ukaandika na caption yako hapo. Sasa wewe ndio unatafutwa kwa taarifa yako.
Mimi evidence nimeprovide, siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Evidence mimi nishapeana. Which is ni kitu ambacho ni reality na kinaendelea kwenye mitandao mingine ambapo si hapa. Lakini wewe sasa uliongea kiherehere. Na ndio kwanza wewe ni mgeni hapa na kuona kuna followers 2000, which is not bad. Neno kodi. Kodi maana yake ni jambo ambalo waerevu ndo wataelewa, wengine hawataelewa. Ndio usiposikia mtu ametaja jina la mtu, wewe usiende tu nalo kando kapachika mapicha yako, hata kama unaelewa. Sasa angalia wewe ndo unatafutwa. Haya, ngoja nikutoe kwa hii page yangu na kublock. Mimi nataka kukublock au nikuache. Sina ubaya na wewe na sikujui. Utajua mwenyewe. But allow me to block you because wewe ni kigonganishi, lakini ugonganishi sasa unakuja kukurudia wewe. I swear unatafutwa wewe sasa, sio mimi. Mimi ngoja nikuache. But siku nyingine ukiona mambo usifanye hivyo. Hilo tu. Kila kublog ni kazi nzuri na kila kitu kiko sawa, but kuna chai zingine ikiwa haijatajwa jina wewe ukienda nalo jirani utapata matatizo for no reason, nakwambia. Haya, mimi ngoja nikuache. Majirani wameniambia kwanza nikuache. Na katika video zote naona hiyo imeenda viral kinoma noma. Ni moto unawaka kuwaka. Nimesoma comment section hapo hatari. Eti amkeni leo tuko State House. Huyu Sharp Boy anajua tuko na Central Police Station hapa Kenya. Yaani comment ukizisoma unaishiwa power. Na hapa ndo nilipotafutwa na kiongozi. Kanambia BK, na huyu kiongozi naye ni mdaku. Yuko anakuaga hapa kwangu na Sudo. Akanambia hii chai ilinipita, nieleweshe. Nikamwambia chai gani tena, ndo akani screenshot tena, ndo akanionyesha account yako sasa, ndo akaniambia hii hapa kunaendaje mkuu, nieleze. Nikamwambia ala, nikueleze tena. Sasa wewe ndo uko ndani, uko ndani kwa ndani na uelewe mambo kunavyoenda. Ikabidi nitiririke vizuri. Na baadaye sasa, na msimripoti guys, msimripoti account yake. Maybe anahitaji kugrow. But hiyo video ana uwezo wa kuiacha au akaihide, it's up to you. No, mimi sina shida. Mimi nilikuwa na shida, na shida yangu mimi na wewe ni pale ambapo sikutaja jina la mtu, lakini umeenda kupachika picha ya mtoto wa Ruto na huyo bwanake. Wewe unatakia kama blogger, ulitakia ucheze kiwewe. Kila mtu abaki kuchanganyikiwa, ajiulize ni kitu gani kinaendelea. Sasa ina maana matatizo yakianza yanaanzia kwako wewe. So ni vizuri mimi nimekusaidia, nimeprovide hizo evidence. Huyo mtu, huyo kiongozi ni mtu ambaye ananifuatiliaga hapa sana. Niko na contact na yeye. Ukidelete likes zako pia zitaenda. So kuna namna una uwezo wa kuihide. Ukidelete video ya aina yote, hata ikiwa na likes moja uliwahi kuipost ukaidelete, account yako hurudishwa nyuma mara 10. Ndio mfumo wa TikTok. Unaiweka only you by yourself. Yaani jirani, hata kama na kuongelesha hata ambao unaposti picha zako kwa mtandao, yani ukiwahi kuposti picha baadaye ukajisikia uitaki, just hide, kwa sababu unapodelete hata kama ina likes moja, yani account yako inarudi nyuma mara 10. Ndo masharti yao. Ya, ni hayo tu. Naomba kuendelea. Nilikuwa nimefika wapi? Nilikuwa nimefika wapi? Also ni hayo.
Nilifuatwa na watu, by the way, majirani, siwezi kuwaficha kitu. Hii nayo naomba mnishauri. Japo mimi nilikataa. Ehe. Mnanisikia? Nataka kuomba ushauri. Hebu mnisaidie kuhusu hili hapa. Sogeni kiti cha mbele tuongee kabla mambo hayajawa mengi. Natoa kodi. Sitotaja majina yao lakini utanielewa namaanisha kitu gani. Nilifuatwa na grupu ya watu wa si kuna huyu ambaye nilikwambia tuko karibu na yeye. Ni mkubwa. Na ni mtu ambaye yuko karibu na mimi hivi sana yani. Aliniambia huwa namchekesha sana, so huwa na enjoy mambo yangu hapa kwa mtandao yani. Aliniambia kwanza, aliniambia kipindi changu cha TikTok ni kama TV. Nikiwa live hawezi angalia movie wala TV. I don't know. Akanambia ndio maana nakufuatilia. Yani stress, yani mambo kama haya. Aliniambia vitu vingi sana. Ni mtu mkubwa tu. Sasa akaja akanambia, aliniambia hivi, I swear to God. Aliniambia wewe ni wewe, yani huwezi kuangalia TV. Kwanza mke wangu anakupenda, ni mke wake yeye pia yani. Wanapenda kunitazama sana. Wanaambia ukiwepo live basi tunafuatilia. Sasa hii chai ikiwa imempita hii chai hiyo, ndo akataka nimueleze kunaendaje, na baadaye kama baada muda nimeshamueleza ndo akanifuata kuniambia una evidence ya hii kitu ambayo unazungumzia? Nikamwambia yes, naomba. Ndo nika provide. Nipo provide, mwisho wa siku akaniambia unamfahamu mwenye hii account? Nikamwambia sijui. Ndo nikaenda kukusearch wewe hapo, ndo nikaona kama nikasema as long as umepata evidence haina haja kumtafuta huyu, but wangekukujia wewe. But kuna group sasa la kwao walinitafuta wengi na yeye ndio alini connect nao. Wanataka mimi niingilie mambo ya kampeni. Nikamwambia mimi siwezi, mtaniua bure. Nikamwambia hapana, siwezani. Mambo ya siasa mimi siyawezi. Nilimwambia kabisa. Walinishawishi mpaka pesa. Nikamwambia mimi siwezi. Mambo ya siasa siyawezi, siyawezi mambo ya siasa, sitaki kuuawa bure mimi, mniache na watoto na wale. Nikamwambia niko. Yaani kila kukicha wananibebe, wananibebe. Sasa sijui ni kitu gani. Nikamwambia lakini unaniingiza kwenye mambo ya siasa, mwisho wa siku mimi siishi Kenya. Kaambia hapana, tunataka wewe na watu wako. Nikamwambia mimi na watu wangu saa ngapi? Nikamwambia mniko. Sasa leo amenigusia tena, ameniambia vipi? Nikamwambia subiri, nitauliza watu wangu, lakini siwezi. Baada kunitoa kichwa, kunikata kichwa.
Nikasema jirani, mimi siwezani mimi. Nilikataa katu katu. But hawajakata tamaa. Hawajakata tamaa na mimi. I don't know why. Hakuna kitu kibaya duniani kama huu mchezo. Huu mchezo ni hatari jirani. Waliniambia eti PK una ushawishi mkubwa. Eti una ushawishi mkubwa sana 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 sana. Nikamwambia mimi ushawishi gani? Saa ngapi? Akaniambia wewe hujui kwa ground wewe. Hata mtoto mdogo wa miaka 5 ukimuuliza na kujua. Sasa wewe ukiongea kitu, nikamwambia mimi, nikamwambia niache. Nina watoto watatu wananisumbua kichwa.
Sasa sikiliza nilivyouza. Nikamwambia kwani hamjaona watu wengine mpaka? Akaambia watu wengine hawajitambui. Watu wengine hawajitambui. Hawajitambui vipi? Sasa mimi eti hao watu wengine hawajitambui, nikaambia huo uongo nao. Unatafuta maneno. Wakati mimi pia ndo wananiambia mimi ndo sijitambui. Akaniambia BK wewe unajitambua. Nikaambia hao ndo wanaongea kizungu. Hao ndo wanaongea kizungu hapo. Mbona msiwafuate hao? Hao wanaongea vizungu. Mimi naongea Kiswahili hapa. Akaniambia BK unafikiri kizungu haujui? Najua unajua unajifanya tu. Nikaambia sijui, sijasoma. Usinipeleke shule bila nauli. Kwa mambo ni mazito jirani. Nilikataa katu katu. Sitaki mambo mazito ya kuja kunitoa nafsi. Na ndio maana ukisikia mambo yanafanyika hapa kwa platform, yes, ya huwa siko side yoyote. Hutowahi kusikia niko side yoyote. Never. Ukatoa makende ghafla unarudi watoto wako na kujuza daddy, mbona udinyani sioni ukileta mtu? Hey, kumbe daddy alishakatwa kende kitambo. What the fuck? Ndo hayo. Ndo hayo. Ndo hayo jirani. Anyway, to focus. Leo mambo yalikuwa ni mengi but na message nyingine nimeipata kwa WhatsApp. Mama mmoja kaniandikia na niambiaje, eti BK tangu toke vacation hauko sawa. Ni kama umerogwa huko ulipotoka. Hauko happy. Jirani ni kome. Koma. Nimemaliza huko nilipokuwa, nilimaliza stress zote. Niko very sawa, very mindful. Sina matatizo ya aina yoyote. Na kuambia nafsi yangu ni nyeupe kama makende ya malaika. Kwa naomba unikome. Samahani sana. Eti unanichunguza mimi ni mume wako. Tunachunguzana azuhu. Yaani eti umekaa chini umenitazama umegundua siko sawa. We ni daktari. Mimi mwenyewe ni daktari. Ah. Sorry. We ni daktari. Jirani, eti amenichunguza siko sawa. We nikome. Umeelewa kitu gani? We focus na mambo mengine. Wewe. Kwa hayo ndio yalionitokea. Ishu nyingine, vita inaendelea kati ya Mwakio na huyu aitwaye Malisafi. Vita yao sijui itaishia wapi. Hii vita ni kubwa sana. Sijui labda Malisafi pia amemtukana Mwakio jana usiku, na Mwakio pia amesema hachoki, lazima atahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na wanachopigania mpaka sasa hivi ni Mungu ndo anajua na malaika wake. But Malisafi alimtukana kwamba Mwakio eti amenona kama nguruwe na matusi mengine ambayo si mazuri. Na Mwakio pia amejitokeza na akamjibu kisawasawa kinaga ubaga. Mimi kazi yangu nikasema wauane wazikane. Kwani iko nini? Wauane wazikane.
Ndio asiambiwe alichanga vibaya. We asijaribu tukakuja tukamsopoa na tulimnyamazia. Ati ananibody shame, unanibody shame wakati wewe unaishi kwa nyumba ya kupangisha. Unanibody shame mimi, unaazimu mimi I use 1.3 million to go and do the surgery. Wewe unabody shame, unabody shame nani?
Walaikum salam.
Mpoaiga si ya mwanaume.
How are you?
Unabody shame nani? Hata sijafadhali mimi ni kibonge na ni mwanamke naweza fanywa na mwanamke. Wewe je mwenye ambao uko na kidude kidogo? Wewe tuambie ukweli, wewe Seri Seri alikuacha kwa sababu ulikuwa umsatisfy kwa kitanda? Mwanamke gani ananyima bwanake mtendo la ngono? Kwa sababu ni kama ukiingia pale kwa kitanda waenda kumchafua. Alafu unakulaga samaki kila siku, si unanuka mbuta. Na vile ukikula chochote kile spams huwa zinanuka hiyo chakula. Na unakula samaki. Tena zile samaki zenye ambazo zimepikwa na mafuta ya ninio ya transformer. Unamwaga ujulikani umemwaga oili, umemwaga samaki ama Nini? Matumbo yaliyooza ama maji ya maragwe.
Oh my God.
Haijulikani. Alafu mwanamke akuja kwambie ati wewe, ati mimi niende nikasifie huyu ni bwanangu. Bwana mwenye ambaye ananiumiza kitandani usiku mzima na kunichafua. Unaazimu wewe. Yeye nakaa kama elephant, lakini mimi sio elephant. Yes. Nakaa kama elephant na mimi sio elephant. Alafu ulivyo mpumbavu kazi ni kulike picture zangu. Huyu kila siku yu like picture zangu, hata naweza waletea. Mimi wasilike picha zake. Mali safi kujenga mpaka kulike picture zangu. Najua huyo nitamani nile siwezi. Anapenda wanawake matipwa tipwa. Anapenda wanawake wenye matako. Yeye mwenyewe yuajutia, maanake alienda kati ya mwanamke mimba, alimwambia hauniachi leo wala kesho. Sere sere alikaa pale tu kwa sababu ya mimba, ni ile bahati mbaya.
Eh?
Bahati mbaya, unajua mimba za bahati mbaya ndo hizo. Na ndo hivyo mtu akaoleka. Huko nyonyo. Si tulikuwa tumejua tunamzoea. Akiona msichana wa saluni ni mzuri anamwambia naenda kufanyisha interview nyumbani. Ngwenje ngwenje ngwenje. Msichana akirudi yuanza kumdharau boss. Kisa na maana ako na kadoti. Hata hawezi kukusatisfy. Yaani shot moja, yani hivi hata kwanza akiona tu hivi, akishikishwa tu mashavu ya kuma hivi nga mwenzangu amemwaga. Yaani hata ule mtoto ni muujiza yake Mwenyezi Mungu, na ndio maana tulisikia fununu DNA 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 DNA. Mimi nilisikia tu fununu. Maanake watu wengi wamecomplain. Akishashikishwa tu mashavu ya kuma asikie joto tu hivi. Mzimbe mzembe tena unamwaga chini.
Eti interview nyumbani.
Niambie. Ha! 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 Yaani tuko na mengi ya kuongea, ni ile tu hatutaki kuongea. Ati mimi unanibodisha una wazimu. Unabodisha nani? Unabodisha nani? Saa hizi niko 90, saa hizi niko 98 kgs and I'm going down. Hello. Watch my space. Nyoka wewe. Wewe usinilete, mimi ningekuwa wewe, hizo pesa napewa ningeenda kufanya surgery niongeze mboro. Maana mboro ndo kila jambo. Bila mboro mwenzangu hakuna ndoa itadumu katika hiyo nyumba. Na ndio maana kutakuwa na maneno. Unaona bibi leo anakuja anaongea hivi, wewe unaongea hivi. Hamwezi kukua kitu kimoja. Maana hapo hakuna amani katika hiyo nyumba. Bwana akiingia kitandani bibi yalala akimwekea matasa yako, mwingine anamwekelea. Mungekuwa matajiri, hata bibi angekuwa anaondoka anaenda kulala kwa bedroom ya mtoto. Lakini wapi?
Eh?
Inabidi mshaisho kitanda, matako nyuma mnaekea na matako matako.
Mama.
Maisha gani haya? Na ndio maana utaka kwa podium mpaka towards morning. Ndio baba wakati bibi ataamka na mtoto aende kumpatia uji, ndio wewe unashikwa na usingizi. Niulize haya ni maisha gani? Wateseka baba, ndio maana umeparara kama kuku majibu. Unakaa kama umeingia kwa unga.
Ya Rabbi.
Wa nini umeingia kwa simiti. Ukiangaliwa hivi mali safi hana huzunika huzuniki. Ana furaha moyoni hana furaha. Unaweza fikiri ni malebo na si malebo. Unaweza sikia kama ambaye kuna amepata news za vifo nyumbani. Maana ana facial expression nyingi kwa uso, haeleweki. Yaani anasononeka, hasononeki. Woo! Ana bedroom moja yeye apate bedroom ya pili kwenda wapi? Ana bedroom ya pili wapi?
Kanyaga.
Ya bedroom ya pili wapi? Na ikifika na wakati, acha nikwambie, wanalalishanga msichana wa kazi kwa kordo.
Anakojoa.
Naye sio sere alisongeza kitanda mpaka kwa mlango. Wakati ako hapo kwa podium anamchungulia hivi, ndo asijaribu kwenda kushika msichana wa kazi matanye.
Ah.
Yaani maisha ya shida. Hata ukigeuka hivi kitanda
Eh.
unaona kitanda kinachungulia kwa mlango.
Eh.
Unaona kitanda kinachungulia kwa mlango. Maana bwana angataka kulala. Bwana hataki kulala kabisa, unashindwa huyu mwanamume anaashiria nini? Huyu mwanamume anaashiria nini? Ah, mimi usijaribu kuletea bwana. Yaani mwanamke yalala hivi, akichungulia bwana kwa podium. Ha, mnafikiriaga mtoto huyo aliaga pale pale karibu, yuko pale kwa kitanda.
Eh?
Cheza.
Kanyaga.
Mali safi umetuchosha.
Mm.
Umetuchosha wewe. Umetuchosha. Hizi pesa unapata hapa, and you enlarge your private parts ndio kuja uongee kama wanaume wengine. Lakini watu tukikuona unaongea ni kama wewe ni mwanamke tu. Ama uamue twende tukakuweke matiti. Okay? Tukuchangie twende tukakuweke boobs. Thank you. You deserve, because wewe hata ukienda kufanya surgery ni kusukumiziwa ndani tu. Boobs ndio zina process. Tunaweza kukuchangia tukakupeleka kwa boobs, ama mimi mwenyewe nikupe pesa zangu, savings zangu, uende ukawekwe boobsomatics. Usiache uache kusumbua hii TikTok. Saluni yake inanga customer, huwa anachukua watu pale, anawachukua, anawachukua, anamwambia kaeni hapo. Alafu anachukua video, alafu anaweka zile nyimbo za Nyasaye ni mwema, Nyasaye. Sijui nini, ngojeni niweke hizo nyimbo.
Is it? Let me put for you. Alafu anatudanganya eti yapata customer. Hamuna. Na ndio maana usipoenda kwa saluni yake anakukasirikia. Mimi alikuwa ananiambia niende kwa saluni yake. Mimi naikaga wigs. Nina wazimu niende nikaekwe wig nikae ni kama ambaye nimebandikwa box kwa kichwa. Nakwambia tulishindwa tutaendaje? Okari naye akasema yeye kwa dreads. Ajui hana mtu kwenda kuweka dreads. Kucha zake huwa ukiweka zinakuwa nono. Unaweza fikiri umeshikwa na nini, umeshikwa na funza. Mimi si nilionaga ameweka Jennifer. Zile kucha hajaweka vizuri. Hajaweka vizuri, hajui kuweka. Oh my God, hawezi. Jiulize kwa nini mtu akienda saluni yake mara kwanza huwa harudi tena. Alienda akambandika Jennifer vitu vingine kwa kichwa zilikuwa zinakaa kama spiral. Mlisomea spiral hizo. Ah, mimi sijali, wacha nikwambie Nyanza Furnished Apartment asinijaribu, asinijaribu. Naweza sema na ni ukweli, sisi namwekelelea. It is true and nothing but the truth. Aende atafute wafanyakazi wenye ambao anawalipa mshahara vizuri. Sio kwenda kuokota watu tu hivi hivi kwa sababu anataka kuonekana na wafanyakazi. Ni vitu gani zile alimsonga Jennifer? Tukakuja tukamwambia hapa Jennifer anakaa kama kinyanya mzee. Oh my God. We, msijaribu kuniletea. Tena mwambie nitampeleka venye nataka. We, hey. God damn it. Wewe unataka nibembeleze mbwa mimi? Kwani ni bwanangu? Yuandinya. Kwani hapo ndo nakulia? Siendo anajifanya kielele. Kielele cha Mwajuma. Tutampasha venye inafaa. Mshaingiliwa baridi. Mwambie asinijaribu by the way. Mwambie Malisafi achane tu na mimi. I'm that bad bitch mwenye ambaye nimetulia. Alikutoa seli jamani. Alimtoa nani seli? Alimtoa nani seli? Mimi. Si alikuja kunipiga picha, alikuwa anataka kunianika. Akanikuta mtoto kidosho. Nilizaa nikazaliwa. Mtoto mrembo. Alinikuta kwanza nimekuwa nyanga nyanga, sijapigwa na jua siku 4 niko ndani ya seli. Yaani sijaota hata jua. Ananiangalia hivi, mwake kumbe wewe ni mrembo. Mwake kumbe wewe ni mrembo hivi. Asalale. Mwake wewe ni mrembo mpaka akaanza kuongea Kiswahili cha Mombasa. Alimtoa nani kwa seli? Wewe una wazimu ama una kichaa wewe? Alikuwa amekuja kunipiga mimi picha. Alikuwa amekuja kunianika. Alikula huu na hasara juu. Alikuwa anafikiria mimi ni wale nimejipaka mkorogo nimekaa kama Coca-Cola Fanta. Alikuwa anafikiria ati kama ni mimi. Alikuwa anafikiria mimi hapo sasa. Alikuwa anafikiria mimi ni zile chapati zenye ambazo saidi hii imeshika mafuta na saidi hii haijashika mafuta. We, anikome na anitu, alimtoa nani? Alikuja hapo na misheni yake. Mimi nilimuita. Sikumuita. Sendo alileta mafunga mavi yake mwenyewe. Mwenyewe. Sikumuita. Sikumuita. Tena to make the matters worse, akakula ile chakula yenye ambayo tulipika. Akatumalizia, maana mwenzangu yatafuna na vile la kibogoyo. Anatafuna nyama ya kuku over piranha. Yuwa mumunya ugali na kuambia utafikiri ni kibogoyo. Akiingiza nyama hivi na ina mfupa. Yaani hata huoni mfupa akiutoa nje. Mimi hata mbona nasema huyu ni piranha ama ni nani? Alikuwa yakaka piranha. Mwanzo nasikia alipatiwa pesa, akuja nipe, hakunipa ngo. Shekesha.
TikTok.
We, tusifikie hapo bro. Alikuwa mboga na jina langu na kuna mtu alimpatia pesa. Nikasema wacha tu ninyamaze. Alipatiwa 20,000 akaambiwa aje anipatie. Hakunipa hizo pesa. Ndio maana ile siku wakati wa mchango yeye akajifanya ametoa, alitoa sijui 4,000.